Shalom, shalom. This is Apostle Francis Goel na kukaribisha katika podcast yangu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 45, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema na liyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Tunapopata neema ya kusikiliza maneno ya Mungu, tunajengwa, tunakamilishwa na hasa tunaletwa katika ukamilifu na utakatifu wa Kristo, na hasa kuwa na ule upya wa uhai. Akili zetu zinakuwa akili za Kristo na mwenendo wetu unakuwa mwenendo wa Kristo. Tunamjua Kristo ili tuwe kama yeye alivyo, na ndiyo mapenzi yake. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mathayo 16, Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Nazungumza kwa habari ya kanisa langu. That's my message. My church. Kanisa langu. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. So now we back to our story. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake na kuwauliza. Hakuwa Yesu ana mashaka na juu ya utambulisho wake. Actually, Yesu alikuwa anao wanafunzi wake kwa muda kidogo, na huenda kwa faragha alikwisha kuambia kwamba who is him. Alishajitambulisha kwao yeye ni nani. So now swala la kujua au kuwa na ile full knowledge of him lilikuwa ni swala la imani na swala la ufunuo. Kwa sababu namba moja, Yesu alishawaambia na alishawaonyesha kwa vile alivyokuwa anavifanya. Alifanya miujiza, his teachings were quite different. Ilikuwa tofauti na waandishi na Mafarisayo. Lakini kwa nini swali hili sasa linakuja kwa wanafunzi wake? Kwa nini swali hili linakuja kwa wanafunzi wake? Yesu anawauliza wanafunzi wake kwamba watu humnena au humsema au humtambulisha mwana wa Adam kuwa ni nani. Alikuwa anataka kujua watu wanamchukua au wanamchukuliaje? Wanamchukulia as a normal man, kama mtu wa kawaida. Walikuwa wamchukulia kama just a normal being among them, au walikuwa na ufunuo gani kuhusu Kristo? Na utagundua hata katika kitabu kile cha Marko 6, nitasoma pale kwenye kitabu cha Marko 6, ipo story pia, hata wafalme walishindwa kutafsiri. Biblia inasema Yesu alipokuwa amewaagiza wanafunzi wake, Mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake ilikuwa kutangaa.
Akasema Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema hii ni Eliya, wengine wasema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. So the true identity of Jesus were not full known to people. Ule ufunuo halisi wa Kristo haukuwa ukijulikana kwa watu wote. Ulikuwa unahitaji akili ya kiroho, ulikuwa unahitaji utambuzi wa kiroho. Sasa watu wengi walikuwa ni watu wa mwilini, walikuwa ni watu ambao ni wachanga, they were spiritual babies. Walikuwa ni wajinga wa mambo ya rohoni. Sasa Biblia inasema kimsingi Herode alikuwa amemfunga Yohana na alimkata kichwa by the way, kwa sababu ukisoma maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 na mstari kuanzia wa 12, basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali. Mstari ule wa 17 anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So kuanza kwa huduma ya Yesu kulianza baada ya Yohana Mbatizaji kustop huduma yake, kwa sababu alikamatwa, alifungwa, baadaye tunaona alikatwa kichwa, ikiwa ni njama za mke wa Herode au Herodia aliyemwambia mtoto wake wa kike adai zawadi ya kichwa cha Yohana katika siku ya birthday yake. So now Yesu anawauliza watu wananinena kuwa mwana wa Adam ni nani? Wengine wanamtaja kama Eliya, wengine walimtaja kama Yohana, walimtaja kama Yohana, wengine walimtaja kama Yeremia, mmojawapo wa manabii. Maana yake ni kwamba hawakumjua Yesu kwa ufunuo wake. But Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu Peter tangu mwanzo aliona kitu cha tofauti kwa Yesu Kristo. Aliona kitu cha tofauti kwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema wakati Yesu amekutana na Petro, the first encounter ya Petro na Yesu, walikuwa wanavua samaki na alimwomba chombo chake akitumie kuhubiria. Na Petro anaambiwa baada ya huduma ya Yesu, anaambia tweka nyavu zako mpaka kilindini. Petro akaanza kujitetea, akamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha ya kuchosha bila kupata kitu, ila kwa neno lako tatweka nyavu kilindini. Baada ya kupeleka nyavu kwa kutii neno la Kristo, walipata samaki wengi, huenda kuliko siku zote za uvuvi wake. Ndipo Petro akatubu dhambi zake, akamwambia Bwana, ondoka kwetu, maana sisi ni wenye dhambi. So you can see why Peter, tuna connect dot, kwa nini Peter ndiye aliyejibu hili swali. He had an personal encounter. Alikuwa na mkutano binafsi na Kristo ulio change maisha yake. Ingawa alikuwa ana uchanga wa kiroho, alikuwa na makosa bado anakosea, but we can say the first encounter ya Peter na Yesu ilileta mgeuko mkubwa sana katika mtazamo wake juu ya Kristo na imani yake juu ya Kristo. So Petro anamtambua Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Angalia Kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 6, Yohana sura ile ya 6, neno la Mungu linasema mstari ule wa ngapi? Patara pako rekata pradosa pelia tesosadia. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 60 anasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia neno hili. Biblia inasema watu wengi waliposikia. Nitasoma tena. Rapota seke rigo daboshata maladizo zobra handeradiga. Yes. Yohana 6 mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia wakisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akamwambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, na ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale tenashara. Sasa so now unagundua kwamba safari ya Petro ya kumencounter Yesu haikuwa bahati mbaya. Hata katika mkanganyiko, midst of confusion, watu wengi wasipoelewa kuhusu Kristo, mafundisho yake au true identity yake, bado Peter alimtambua Kristo. Anamuita wewe ni mtakatifu wa Bwana Kristo, manake mtu aliyetengwa, mpakwa mafuta. Hapa ndio alipoielezea vizuri kabisa, ambia wewe tumejua, maanake hatujajua tu kwa namna yoyote. There is a way in a realm of spirit, kwa sababu Petro anamwambia kwamba twende kwa nani? Kwa kuna maneno ya uzima wa milele. Your word are not a human words. Maneno yako sio maneno ya kibinadamu. They are eternal. They are eternal words. Na maneno yako yana uzima wa milele. So Petro, by spiritual understanding, captured this knowledge and revelation that Jesus is the Christ of God. Ni mpakwa mafuta, ni mteule wa Mungu, ni aliyetumwa na Mungu. So kwenye kitabu hicho cha Mathayo, baada ya Petro kutambua au kusema maneno yale, ndipo Yesu akamwambia kwa habari ya kwamba wewe Simon Bar-yona, akamwambia heri wewe Simon Bar-yona, damu na mwili na damu, maanake akili za kibinadamu zisingeweza kukupa majibu haya, bali Baba yangu aliye mbinguni, sababu amekupa karama. Ukisoma kwenye stori ya mwanamke Msamaria na Yesu Kristo, kuna neno Yesu alilizungumza pale. Yesu akamwambia kwa habari ya Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, anakwambia kama ungaliijua karama ya Mungu. He was talking about the spirit of revelation. Kama ungefunuliwa na Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. He's talking about the eternal life ambayo inatokana na neno lake. So Petro alitambua kwa akili ya rohoni kuwa Kristo ni nani, kwa sababu his words carried life and spirit. Carried life and spirit. Ni tofauti na maneno ya wahubiri wengine. Maneno ya wahubiri wengine waliyasikiliza, yalikuwa just waki emphasize sheria ya Musa, wakishikilia misimamo ya kidini. Lakini Yesu maneno yake yalikuwa transforming. Maneno yake hayakuwa maneno mepesi, yalikuwa ni maneno yaliyojaa amri, yaliyojaa mamlaka, yaliyojaa uzima, yalikuwa yanahuisha maisha yao. So akamwambia wewe ndiwe Petro. Petro kwa Kiyunani ni Petro kwa Kiyunani ni Petros, ni mwamba, ni mdogo au jiwe. Sasa anamwambia juu ya mwamba au juu ya jiwe hili utakuwa msingi wa kanisa. Ufunuo huu ambao umeusema wa Kristo ni nani, that will be the foundation of my strong church on earth. Because in heaven the church has been ready given by God. Mungu alikwisha kulitoa kanisa ulimwenguni, la duniani kuwa under Christ. So even on earth, hata duniani, Yesu Kristo alihitaji kutambulishwa kwanza au kujulikana kwanza, ndipo alianzishe kanisa katika nini? Katika jina lake au katika ufunuo wa jina lake. So through the revelation of Christ, the Son of the living God, mwana wa Mungu aliye hai, ndipo tunapata kanisa. Nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. So kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba, juu ya msingi ambao sema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya pili, tunaweza tukasoma Waefeso sura ya pili, maluzo barate janegrantelados repoli debora tegino vante riclados coparadia matela shezuna bandeligedos. Waefeso 2:20, neno la Mungu yasema mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Izina katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho Mtakatifu. So the church, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo limezaliwa au limekuwa founded kupitia ufunuo wa Kristo ni nani. So maana ya kanisa la Kristo haipo popote. Sio kila palipo na jengo, palipo na watu wamekusanyika linamaanisha ni kanisa la Kristo. That's why he said, my church, kanisa langu nitalijenga. Kanisa la Kristo halijengwi kwa namna ya binadamu wanavyotaka. Halijengwi na mafundisho ya kibinadamu. You know, kuna aina mbalimbali za mafundisho. Kuna men's doctrine, kuna mafundisho ya wanadamu ambayo yanalenga misimamo yao binafsi au wanalenga matakwa yao.
Mtu anataka hiki, anapenda hiki, anakilazimisha kiwe sheria in the name of Jesus Christ. But pia kuna mafundisho ya mashetani, mafundisho yanayopotosha na kupinga ukiri wa Kristo, mafundisho yasiyo na utii kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Kuna makanisa yamejengwa chini ya mafundisho ya watu maarufu, influential people, watu wenye influence, watu mashuhuri wameanzisha mafundisho ambayo ndio huwa yanakimbilia kwenye mafundisho ya mashetani, demonic or demonic doctrine. Lakini kuna mafundisho ya mila na desturi, mila na desturi. Mafundisho ya mila na desturi yanaangukia kwenye nini? Yanaangukia kwenye imani, yanaangukia kwenye imani za kimila. Mtu amekuwa na aina fulani ya miiko anaizileta kanisani. Amekuwa na aina fulani ya misimamo kutoka kwenye kabila au jamaa yake anaileta kanisani. Lakini kuna fundisho la Yesu Kristo. Fundisho la Yesu Kristo ni maneno yake mwenyewe Kristo. That is where. So mazingira ya kanisa lazima yatokane na Kristo mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu kile cha sorry, neno la Mungu linasema katika kitabu nadhani cha Matendo 17:28, ndani yake sisi tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu. In him we move. In him we have our being. Ndani yake, ndani ya Kristo. So in him it means kuna mazingira ya kiroho ndani ya Kristo yanayotupatia sisi uhakika wa imani yetu. So Yesu Kristo alitaka watu wamwamini kupitia neno lake na roho wake. Ukishindwa kumwamini Kristo kupitia ufunuo wa neno lake na roho wake, you are not among the church. You are not among who are in the church of Christ. Haumo miongoni mwa waliomo katika kanisa la Kristo. Ndio maana kuna kwenye kitabu kile cha Ufunuo, wakati Yesu anapeleka ujumbe wake, wakati Yesu anapeleka ujumbe wake kwa makanisa saba, Yesu Kristo anawaambia kwa habari ya makanisa yake ambayo ni Efeso, Smyrna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Anasema Yesu alikuwa katikati ya vile vinara kama mfano wa mwanadamu, na anasema mkononi mwake alikuwa na mkono wake wa kuume alikuwa na nyota saba na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. So utaona makanisa yote duniani ambayo ni ya Kristo yapo under authority. Mkono maana yake ni power. Maana ya mkono humaanisha nguvu za Kristo, mamlaka ya Kristo. The true church of Christ linakuwa under authority of Christ, the Son of the living God. Anawaambia mahali pengine anasema kuna watu wanaojifanya ni Wayahudi, kumbe ni masinagogi ya shetani. Wamejifanya kuwa ni Wayahudi lakini ni masinagogi ya shetani. Kwa nini anaita masinagogi ya shetani? Kwa sababu ingawa wana claim they are Christian, but they are not doing what is what, they are not doing the word of God. Hawafanyi neno la Mungu, wanafanya mambo yao binafsi, wanatumia kanisa kama soko. Yesu kuna mahali fulani anawaambia nyumba ya babangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyie mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. So what is the true definition of the Church of Christ? Nini maana ya kanisa la Kristo? Nini maana ya kanisa la Kristo? Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo ni nini? Biblia inasema katika hiyo kitabu cha Mathayo Sura ya 16 tumeona Mathayo 16 na ule mstari wa 17 akamwambia, wewe Simon Bar-yona, damu na nyama havikukufunulia, bali Baba yangu wa mbinguni. Lakini anasema ya kwamba wewe ndiwe Petro. Petro manake ni mwamba, Petros, rock. Lakini kwa maana ya mwamba ni Petros. Petras ni jina la Peter. Peter aliitwa Petras, sio Petros. So katika maana ya jina la Kristo, maana ya Christ, maana ya mwamba, mwamba au jiwe kuu ni Petros, ambayo anasema juu ya mwamba nitalijenga au build up, nitalithibitisha, nitalijenga, nitaanzisha, yeah, au construct au confirm au edify, nitalikamilisha, nitaliimarisha, nitalithibitisha kanisa langu, my church. Neno lilotumika hapa ni eklesia. Eklesia. Eklesia ni neno la Kiyunani lenye muunganiko wa maneno mawili. Ek, ek, kalei, ek, kalei, ambayo inamaanisha ni wito wa watu walioitwa, watu walioitwa au mkutano mkuu au kusanyiko la kidini, watu jamii ya Wakristo wa duniani na mbinguni. Assembly Church ni mkusanyiko au mkutano mkuu wa watu walioitwa na Mungu kuja kusikiliza au kuambiwa sera za Mungu ili waende duniani kote wakafanya nini? Wakazihubiri na kusimamia ili ufalme wa Mungu ujengwe. Kanisa ni nini? Ni mkutano wa watu walioko duniani au mbinguni walioitwa na Mungu waje kusikia sera za kimungu za ufalme wa Mungu ili wakaeneze na kuzisimamia duniani. So now hakuna mtu anaye kuja kwenye kanisa la Kristo asipoitwa na Kristo mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 6, sio mimi niliyowachagua ninyi na mmoja wenu ni shetani. So it may happen in a congregation, in a church, kukawepo na watu ambao kimsingi ukiwaangalia wana sura ya Kristo, wana sura ya shetani kabisa, but wamewekwa pale kwa ajili ya kuwa shule, sio kwa ajili ya kuwapotosha wengine. Yuda Iskariota alikuwa na tabia ambazo kimsingi huenda alijificha kwa wanafunzi wenzake kwa sababu ya uchanga, lakini Yesu alimjua nia ya moyo wake every time. Alikuwa ni mtu selfish, mtu anayependa fedha, mnafiki, msaliti na mtu ambaye sio anayeambatana na kweli yote. So kanisa ni watu, lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 18, sasa Mathayo 18 na ule mstari wa 20 nasema, walipokusanyika wawili au watatu, wawili au watatu kwa neno langu, sorry, kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu nipo katikati yao. In my name. Okay, listen. So now the church is a gathering, but not any gathering, it's a church. Yesu alizungumzia idadi kwa sababu ya kitu kifuatacho. Katika sheria ya Wayahudi, utimizo au ushahidi, yani uthibitisho wa kitu ulikuwa unahesabiwa kuanzia na watu wawili, vinywa vya mashahidi wawili watatu. Watu wawili wakikiri Jambo lile lile bila kutofautiana, au watatu wakikiri jambo lile lile bila kutofautiana, linakuwa kweli. Sasa kimsingi Yesu anasema wanapokusanyika watu wawili ama watatu, watu wawili ama watatu wanapokusanyika, anazungumza kwa habari ya kitu gani? Anazungumza kwa habari ya ushirika. He was not talking just any gathering. Kwa Kiyunani hizo sunago. Gather together, come together, kuwa na nia moja, kuwa na nia moja, yaani mnakutanika kwa nia moja ambayo nia yenu ni kufanyaje? Kumwabudu au kumtumikia Kristo. Anasema in my name. Neno name kwa Kiyunani ni onoma. Onoma anasema maana yake ni authority, under my authority. Anasema watu wawili watatu wakikusanyika chini ya amri yangu, chini ya jina langu, chini ya tabia yangu, chini ya mamlaka yangu, nipo katikati yao. So kanisa ni mkusanyiko wa watu kuanzia wawili au watatu wenye kuheshimu mamlaka ya Kristo, wenye kuheshimu nguvu ya Kristo, wenye kuheshimu jina la Yesu Kristo. Sio swala la Yesu yupo katika mwili. Ndio maana Yesu anawaambia, Yesu anazungumza nao, anawauliza watu wanamnena mwana wa Adam in a sense of spiritual nuance, katika akili za kiroho wanamtambuaje? Kwa sababu Yesu alijua one day hata kuwepo katikati ya watu. Je, wataendelea kuamini kuwa Christ Jesus yupo miongoni mwao spiritually? Watatambua. Kwa hiyo swala la kumwona Yesu kimwili na swala la kumtambua kiroho ni mambo mawili tofauti. Sasa Yesu katika umbo hajashikika sura yake kwamba yuko hivi. Waliomuona miaka 2000 iliyopita ni tofauti na wanaomuona sasa wakitokewa naye katika maono ya mafunuo. Yesu aliyewatokea mitume, aliyeishi na mitume ni tofauti na Yesu aliyemtokea Paulo wakati anaenda kutesa kanisa. Na Yesu atakaye kulijia kanisa ni tofauti kabisa. Biblia inasema Yesu aliyemtokea Yohana, mtume Yohana anamuelezea alikuwa ni mfano wa mwanadamu mwenye uso unaong'aa kama jua. Anasema macho yake yalikuwa ni kama moto, miali ya moto. Sauti yake ilikuwa ni kama maji mengi. Mikono yake kama shaba iliyosuguliwa, miguu yake, sorry. Anamzungumza Yesu mwenye kutisha. Hakuwa mtu wa kawaida. So the real meaning of Jesus Christ ipo katika kiwango cha ufunuo ambacho mwamini anacho. So Yesu Kristo anakaa katika kanisa au katika mkusanyiko wa watu ambao wanaheshimu mamlaka yake, wana hofu ya Mungu real. Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya 66 mstari wa kwanza asema, mbingu ni enzi yangu, ni kiti changu cha enzi, my throne. Anasema na dunia ni mahali pangu pa kusimama, pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Mtanijengea nyumba ya namna gani? Do you think mtanijengea kanisa la aina gani? Anazungumza mahali pangu pa kupumzika patakuwa pa makazi yangu ya duniani yatakuwaje? Anawaambia vyote hivi nimefanya kwa mikono yangu na vimekuwepo kwa ajili yangu, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, nitakayemjali, nitakayemtembelea, nitakayemkumbuka, asema Bwana. Mtu ambaye ni mnyonge, eh? Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anamaanisha, eh? Mtu ambaye ana moyo uliopondeka, ana moyo ambao umepondeka na anayetetemeka asikiapo neno langu, anatetemeka, ana revere, ana hofu ya Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo anapotabiriwa na Isaya anasema hofu, furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Yesu hakai mahali ambapo watu wamemzoea. Yesu anakaa mahali ambapo watu wanamheshimu. Watu wanaomwabudu Yesu kwa kicho, sio kwa mazoea. Yesu hapatikani kila mahali. Yesu yuko kila mahali, lakini uwepo wake, I mean the uwepo wa Kristo anazungumza utisho wake. The true meaning of his godliness. Kuna mahali Yesu atatajwa lakini hatatokea. Kumbuka wale wana wa Skewa wanasema kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, toka, tunakuapisha utoke. Na yule mwenye pepo akasema, Yesu tunamjua, kama mngekuwa na Yesu hata msingehitaji kunikemea. Mimi mwenyewe ningetafuta mahali pa kwenda. But I don't see the fear of God in you. Sioni ushirika wenu na Kristo. So akawashinda, akawarukia, akawavua nguo, akawapiga. Mahali Yesu asipoheshimiwa, mapepo hupadharau. Mtu asiyemheshimu Mungu wa Yesu Kristo, shetani atamdharau, atamwaibisha, atammaliza.